Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Habari ndugu jamaa na rafiki, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Tunawakaribisha tukiwa na furaha kwamba mnazidi kubarikiwa na masomo yetu haya tunayozidi kuwaletea siku kwa siku. Tunatoa wito, tunatoa ushauri kwa wale ambao mmekuwa mkitusikiliza muda mrefu sasa, karibuni kwa ubatizo. Na wewe ambaye nawe pata kutusikiliza leo, pata kutusikiliza somo zima, pata kusikiliza na masomo yetu yaliyokwisha kupita, kwani leo tuko somo namba 133. Masomo 132 yamekwisha kupita. Pata kusikiliza hata hayo, nayo pia yana mambo ya msingi ambayo yanaweza kukuvuta kwa Kristo zaidi. Tunawakaribisha tukiwa na imani kwamba mtabarikiwa na somo la leo, na tunatoa shukrani zetu kwenu kwa kuwa mmechagua kutusikiliza na kututazama na kutufuatilia. Hamjachagua wala hamjafanya maamuzi mabaya, badala yake ni maamuzi yenye faida. Naamini utabarikiwa unapoendelea kuwa pamoja nasi mpaka utakapomaliza somo hili. Kwa wale ambao mtahitaji maongezi, mtahitaji kutoa labda kama ni michango, kama ni zaka, kama ni huduma yoyote ambayo unayohitaji, unaweza kututafuta kupitia namba hizo zinazopita hapo kwenye skrini. Kwa wale wanaohitaji vitabu, wanaohitaji vijizuu, wanaohitaji ubatizo. Sasa kama ni ubatizo huo tunajali kweli kweli, kwani ni wokovu wa roho ya mtu. Basi tutafute kupitia namba zilizoko hapo, zinazopita hapo kwenye skrini. Karibuni sana. Leo tutakuwa na mwendelezo wa somo la mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu, na leo ni sehemu ya 10. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo tunahitaji tukijikabidhi mbele za Mungu. Atakaye tukabidhi mbele za Mungu ni yeye aliyetuandalia somo. Na mimi mwenyekiti wako ni mimi Joseph Erasto. Atakaye tukabidhi mbele za Mungu na atakayetuletea somo hili ni Pastor Paul Tula. Pastor, karibu tukabidhi mbele za Mungu upate kutuletea na pia kile ambacho umetuandalia.
Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza somo, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mikononi mwako saa ya jioni, tukilitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba utupe Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya, tukaweza kujua kweli hizi za milele, na zaidi ya yote, hebu Yerusalemu ikapate kuendelea kung'aa katika mioyo yetu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina. Somo la 133 na ni mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu na ni somo la 10. Kwa hiyo tukimaliza hili somo la 10 tutaongeza somo moja na hatimaye tutaingia kwenye nini? Kuhuishwa kwa watakatifu 144,000, regeneration of the 144,000 saints. Ni jinsi gani wanahuishwa? Yani Paulo atakuwa hapa, Yohana atakuwa hapa, Petro atakuwa hapa, Martin, yani wale mitume wote 12 watakuwa hapa na watakuwa kati ya 144,000 ili kutoa ujumbe wa kilio kikuu. Kwa hiyo hayo masomo hata kama ni magumu, naomba usikose kuyasikiliza kwa sababu yako takriban 4 au 5.
Amina.
Naomba unisomee fungu la maandiko la siku ya leo, Yohana 16 mstari wa 13.
16 mstari wa 16 aya mstari wa 13, Yohana anasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Asante. Ahadi ya Roho Mtakatifu, na ni somo namba 10 au sehemu ya 10. Kuna maoni mengine machache ambayo nitavuta usikivu wenu katika andiko lililosoma jana jioni. Kisha tutaingia sehemu nyingine ya mada hiyo. Naomba nisomee Yohana 16 mstari wa 12 hadi wa 14.
Naam. Katika maandiko matakatifu ya Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu, Yohana 16:12 hadi 14 anasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watee kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Mwokozi alisema kwamba alikuwa na mambo mengine aliyotaka kuambia juu yake, na asingesita kuwaambia wakati alipokuwa pamoja nao, lakini wasingeweza kustahimili, na kwamba hawakuwa mahali ambapo angeweza kufikiria jambo hilo wakati huo. Ahadi ilikuwa kwamba Roho wa ukweli angekuja, Roho wa kweli, Roho ya kweli. Hiyo inamaanisha katika fikra zangu hili, Roho anayetambua kweli kwa sababu ni kweli. Kuna tofauti kubwa kati ya hiyo na kusikia hoja ndefu upande mmoja na mwingine, na kupima sababu zinazoafiki na kupinga, na mwishowe kuamua kwamba ulinganifu wa hoja ni kwa mtazamo wa maoni haya au wazo hili au fundisho hili, kwa hiyo nakubali hiyo kuwa ukweli. Ni Roho huyo anayeamua kwamba jambo ni ukweli kwa sababu ni ukweli. Ni yule Roho ambaye hapasi kusikia upande mwingine wowote, anayetambua ukweli kama ukweli na kosa kama kosa, kwa sababu ya uwepo wa Roho wa kweli. Roho huyo anahitajika sana wakati huu, kwa sababu kutakuwa na kila upepo wa mafundisho ukivuma, kila juhudi ikifanywa kuingiza, sio kwa njia wazi, lakini kwa njia ya chini chini, kwa njia ambayo hatutatambua kwa hekima yetu wenyewe, kanuni ambazo kwa dhahiri zinahusisha swala lote. Nasikia huko jamani?
Naam.
Ili ujue ukweli lazima uwe na roho wa kweli, na masikio yako yawe masikio ya nani? Ya huwa ya Roho, yanasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Vinginevyo katika kipindi hiki kuna maministries mengi, watu wengi wanasema wanahubiri matengenezo, tuna ukweli. Ni Roho wa Mungu atakaye kujua kwamba, atakaye kuambia kwamba huo ni ukweli, na sharti kiburi chote, dhambi zote zikome. Anasema kwamba zitaingizwa kwa kweli kwa njia fulani ili kudanganya ikiwa inawezekana. Hakuna mtu aliye na hekima yoyote ya kutosha kumwongoza anapojaribu kudanganya. Angefanya udanganyifu wazi, basi kila mtu angegundua kama udanganyifu, lakini juhudi itafanywa au inafanywa kuingiza kama ukweli na kuvika chini ya vazi la ukweli, na bado kuweka kwa njia itakayohusisha swala zima na kutuleta kwenye maelewano na makosa bila sisi kujua. Kwa mfano, sasa hivi wana matengenezo wameingiliwa na zimu. Unajua zimu?
Naam.
Jinamizi, eti sabato ya nini? Ya mwandamo. Ngoja naandaa somo lake nije niweke wazi vizuri, niwaambie kwamba majezuiti hawa mashetani wakubwa wameshaingiza huko, wameona kwamba hawa hawawezi kuvunja sabato, wameona waweke nini? Jinamizi la nini? Sabato ya mwandamo.
Umeshasikia Sabato ya mwandamo bwana?
Bado.
Hujasikia? Hey, sasa hivi ndio ina trend kwenye wana matengenezo. Roho wa kweli ni muhimu kuzuia hilo, yani kuzuia hivi, yani nasema wind of doctrines, upepo wa nini? Wa mafundisho ya uongo. Sharti ujue nini? Kweli. Hekima yetu na utambuzi wetu na mtazamo wetu, wakati tunapoacha sisi wenyewe bila mvuto maalum wa kuangaziwa na wa Roho, havitatosheleza kutulinda dhidi ya mitego ya hadaa ambavyo shetani ataleta katika kazi hii wakati huu. Sasa unakuja upeo wa hatari, crisis. Sasa unakuja wakati ambapo kila juhudi itafanywa kupotosha, kudanganya na kufunika ukweli, kuzuia usifike na kuwageuza kutoka katika ukweli huo. Na kwa hiyo juhudi zitafanywa ambazo sisi kwa hekima yetu yote hatutaweza kutambua. Siwezi kuambia zitakujaje au ningesema zinakujaje, lakini mumkini zimeshaanza mpaka kanisa lije lipinduke. Na sasa hivi hata wana matengenezo tayari zinafanya nini? Zinaendelea kuja. Hamjui zitakujaje, lakini huenda zitakuja kutoka katika robo isiyotarajiwa. Wakati tunapoangalia sehemu moja tukidhani labda kuna mahali ambapo udanganyifu utatoka, basi kupitia hiyo utafunuliwa. Utakuja kwa njia fulani nyingine, itachukua hekima zaidi na utambuzi zaidi kuliko tulio nao kung'amua njia utakayokuja na kuwa tayari kutambua mara tu utakapokuja. Hatutaki kanuni ya makosa iingie kwa njia ya tuhuma au kutupotosha mbali na kanuni za kweli na haki, njia iliyowekwa juu ya waliokombolewa wa Bwana kutembea ndani. Nipende kusema hivi, kama nisingekuwa nimesoma Biblia vizuri na kusoma vitabu vya roho ya unabii vya Ellen G. White vizuri, nilipoenda chuo cha uchungaji ningepotea. Lakini niliteswa muda karibu wote nilipokuwa vyuoni, kwa sababu mimi nilikuwa napinga, huwezi kuniburuza hivi hivi. Nawaambia, Prof, what? Tell me. Na mimi nilikuwa nimeshakuwa na imani kwamba Ellen G. White ni nabii, kwa hiyo profesa asingeweza kuniyumbisha. Sasa kama huna ukweli, kama hujui kweli, itakuwa rahisi kuyumbishwa. Sema, lakini atatuongoza, atatuelekeza, atatusimamia katika njia ya ukweli wote. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Kristo hakunena yaliyo yake mwenyewe, alinena maneno ambayo Baba alimpa. Roho hakunena yake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Tungeweza kuisoma, nimekutukuza duniani kwa kumaliza kazi uliyonipa niifanye. Alikuwa kufanya nini? Kazi yake ilikuwa kumwakilisha Mungu kwa ulimwengu katika mwili, kutafsiri kwa ulimwengu tabia ya Mungu. Alikuja ulimwenguni kufanya hivyo, kuweka wazi ulimwenguni tabia ya Mungu. Ilikuwa kumtukuza Baba. Kwa hiyo tunasoma hivyo, hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Wangu.
Yohana 15 mstari wa 8.
8.
Tunapaswa kujazwa na matunda ya haki ambayo yapo kwa njia ya Yesu Kristo na kwa utukufu na sifa ya Mungu. Hiyo itamtukuza kupitia sisi kama vyombo sawa na Kristo alivyomtukuza wakati alipokuwa hapa. Roho ni kumtukuza Kristo. Hiyo ni anapaswa kumfunua Kristo kwetu na ndani yetu. Yeye anapaswa kutuletea uwepo wa Kristo na vile vile alivyo hasa, kuangazia fikra zetu juu ya tabia ya kweli ya Kristo na kisha kufunua tabia hiyo ndani yetu. Hiyo itamtukuza Kristo. Hiyo itamtafsiri Kristo kwa ulimwengu. Halafu Roho atakapokuja katika ukamilifu wake, huoni kuwa Kristo atatukuzwa na kukuzwa zaidi kuliko hapo awali? Huyo Kristo atakuwa mada, Kristo atakuwa wazo, haki yake itakuwa kila mahali, dhamira moja itachukua kila fikra. Jinsi gani tunaweza kumwakilisha Kristo na haki yake vizuri zaidi? Niruhusu kusoma maneno machache juu ya mada hii. Hebu anasema yeye atanitukuza. Mnasikia?
Naam.
Yeye atanitukuza na atanitukuza, na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mtu.
Roho Mtakatifu humtukuza Mungu kwa kufunua hasa tabia yake kwa watu wake, kiasi kwamba anakuwa dhamira ya kupendwa sana. Wanaona wazi kuwa hakujawahi kuwa na haki yoyote ulimwenguni isipokuwa yake. Yaani hakuna uzuri wowote ulimwenguni lakini ule uliotoka kwake. Wakati Roho alipomwagwa kutoka juu, kanisa lilijawa na nuru, lakini Kristo ndiye alikuwa chanzo cha nuru hiyo. Jina lake lilikuwa juu ya kila ulimi, upendo wake ulijaza kila moyo. Ndivyo itakavyokuwa wakati malaika atakayeshuka kutoka mbinguni akiwa na nguvu nyingi, atakapoiangaza nchi kwa utukufu wake.
Okay.
Si wakati umeshaanza?
Naam.
Hamjaanza kuona hata ndimi ndimi kwenye masomo nayoyaleta. Kama hujaanza kuona, nisubiri tu angalau baada ya mwaka mmoja au miwili, utanielewa ninachokisema. Sasa tunataka kuchukua hiyo kama uzoefu halisi unaopaswa kuja sasa. Hatutaki kufikiria hili kama swali kuhusiana na jinsi itakavyokuwa wakati fulani au mahali pengine au jinsi ilivyokuwa katika siku za mitume, lakini inaonekana kwangu kwamba fikra zetu zinapaswa kushikiliwa katika mada hii wakati wote. Yaani huu ni uzoefu wa sasa. Tunataka kufahamu hili kwa ajili yetu wenyewe na tunataka kuamini kwa uzoefu huu sasa. Kweli ulikuwa uzoefu wa siku za kale, lakini unapaswa kurudiwa na hata kwa nguvu kubwa zaidi na utimifu katika siku zetu. Na lazima kuwe na wale ambao hapa, kama nilivyosema awali, wanapaswa kuona mambo haya wenyewe. Ninaomba Mungu kwamba niwe mmoja wao. Na wewe je, ndugu yangu?
Nami pia.
Ninataka kuona mambo haya, ninataka kuishi katika mambo haya.
Amina.
Ndiyo kila ambacho tumekuwa tukitazamia kwa miaka mingi. Ninamsifu Mungu kwamba kiko hapa. Ninataka kukiona, na sio hivyo tu, ninataka kuwa sahihi ndani yake na kuwa na sehemu ndani yake. Tutazingatia zaidi jioni hii mawazo kadhaa yaliyoletwa katika sura ya 12 ya Wakorinto wa kwanza, ambapo huzungumza juu ya karama. Naweza tu kuzifafanua hizi kwa ufupi. Hebu nisomee hiyo mstari wa 4 hadi wa 6 wa Korinto 12.
Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule, ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Angalia aya hizi tatu. Katika aya ya 4 ni Roho yule yule, katika aya ya 5 ni Bwana yule yule, na katika aya ya 6 ni Mungu yule yule. Nasikia hapo jamani?
Naam.
Nisomee Wakorinto wa kwanza 12:7 hadi 11.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Asante. Wazo la kwanza linalotaka kuvuta usikivu wenu ni kuhusiana na somo hili la jumla, kwamba ni Roho yule yule, Bwana yule yule na Mungu yule yule katika yote, na kwamba karama hizi ni udhihirisho tu wa Roho yule yule. Angalia jinsi Roho huyu anavyosema katika sura ya 11 ya Isaya, ambapo baadhi ya sifa za Roho zimetolewa. Nisomea hapo hiyo Isaya.
2:3. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu.
Hiyo ni sio 2:3, ni 11 mstari wa 2 na wa 3.
Naam. Roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana, na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana. Wala hata hukumu kwa kuyafuata yaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata yasikiayo kwa masikio yake.
Mmenisikia huko jamani?
Naam.
Hii ujumbe unachotaka ni kuamsha mtoke usingizini. Hakuna Wakristo mpaka sasa wawepo Wakristo. Sasa zawadi hizo zilidhihirishwa kikamilifu ndani ya nani? Eti jibu Kristo, si ndio?
Kristo. Naam.
Mtakumbuka kwamba wakati Kristo alipokuwa hapa, Roho hakukadiriwa kwake. Lakini mimi sasa hivi nakazana kusema kwamba utupatie nini? Triple portions, si ndio? Na karama hizi zote zilidhihirishwa kupitia Kristo ambaye kulingana na utimilifu wa uungu kimwili alipakwa mafuta ya furaha juu ya wenziwe, alipakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
Naam.
Hebu tuangalie karama hizi. Neno la hekima, wakasema hakuna mtu aliyepata kunena kama huyu, si ndio?
Huyu. Naam.
Walishangazwa na maneno yake na wakasema, mtu huyu amepata wapi hekima kama hii? Je, yeye si mwana wa Yosefu? Je, huyu sio seremala? Je, kaka zake na dada zake hawapo hapa nasi? Alipokea Roho huyo wa hekima kutoka juu. Kwa hiyo tunaweza kupitia orodha yote na kusema juu ya imani katika maisha yake, uponyaji na kazi ya miujiza, unabii na utambuzi wa roho na kadhalika na kadhalika. Karama ya lugha ilitolewa kwa wanafunzi siku ya Pentekoste, lakini ilitolewa kwao kutumika wakati huo ili wale wa mataifa mengine tofauti wapate kusikia Injili kwa lugha ambayo wangeweza kufahamu.
Pentekoste.
Kwa hiyo haikuhitajika ukalimani wowote wa lugha huko. Fuata uzoefu wa wanafunzi na uone jinsi karama hizi zilivyodhihirishwa mara moja. Hapa kuna karama ya lugha ikidhihirishwa katika kumwagwa kwa Roho wa Mungu. Karama ya uponyaji ilionekana katika mtu kiwete kwenye lango la hekalu. Kisha Roho akashuka wakati Petro na Yohana walipoitwa mbele ya baraza, na wakajua kuwa walikuwa pamoja na Kristo. Walijua kuwa walikuwa watu wasio na elimu na wasiojua, si ndio jamani?
Naam.
Ne. Nasema hivi jamani, watu ambao hawakusoma watawastaajabisha maprofesa wakisimama kuongea.
Watawastaajabisha.
Nasema unaweza kufuata rekodi nzima na kupata undani. Petro alijazwa na Roho wa hekima ili kuelewa siri yote juu ya Anania na Safira, kwamba walisema uongo kwa Roho Mtakatifu na wakapanga kutorudisha sehemu ya pesa.
Safira.
Kisha kwa kesi ya Stefano alipoletwa mbele ya baraza, lakini hawakuweza kushindana hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Matendo 6 mstari wa 10. Ilikuwa ni karama. Na nielewa jamani, hata sasa hivi vipawa au karama zinaenda kuhuishwa kwa kanisa hili la nini?
Naam. Na Waadventista.
La Masalio. La Masalio wa Adventista walisha bugi step.
Naam. Waadventista wa jina hao. Waliobugi step.
Unaona namna Adventist hawezi karama zita hapana, ubaki ni kuchaguana tu kwa sababu fulani anaweza kutunza mahesabu, lakini kazi hizi zote zinatakiwa kwenda kwa njia nini? Karama, si ndio?
Naam.
Halikuwa jambo lolote la kawaida kwa mtu kutabiri au kwa Roho kudhihirishwa katika maono. Hiyo ilikuwa ikifanyika kila wakati. Wakati Injili ilipopelekwa kwa mataifa, Kornelio alikuwa na maono, alitii. Petro alikuwa na maono ya kumwandaa kwa utume ambao angeufanya. Nasikia jamani, Roho akamwambia kwamba watu walikuwa mlangoni wakimngoja, na akamwagiza zaidi aende pamoja nao.
Naam.
Bila shaka yoyote alikwenda na kuhubiri, na Roho Mtakatifu akamshukia. Tulisoma katika sura ya 10 kwamba wakati Roho Mtakatifu alipowashukia, anasema na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Karama ya lugha ilidhihirishwa hapo hapo. Wakati Paulo anaendelea na safari ya kuhubiri, aliwauliza baadhi ya wanafunzi ikiwa walikuwa wamepokea Roho Mtakatifu tangu waamini. Toleo lililopitiwa husema, je, mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini? Walisema kwamba walikuwa hawajasikia juu yake. Kwa njia hiyo, Na kisha wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Yesu.
Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Matendo 19 mstari wa 5 na wa 6. Kwa hiyo katika rekodi zote karama zilifuatana na kumwagwa kwa Roho. Mnajua wazi kuwa hakuna rekodi yoyote ya kuondolewa kwa karama hizo kanisani. Changamoto ni kwamba Roho aliondolewa kwa sababu ya ukengeufu kutoka kwa Mungu na kukataa kujitiisha kwake. Yaani Mungu alifanya nini? Alitoka. Kutoka Mungu alifanya nini? Alitoka, maana ukengeufu ulikuwepo. Kwa sababu siri ya uasi ilifanya kazi na mtu wa kuasi akaingia, kwa sababu ubinafsi ulikuwekwa mahali pa Mungu, kisha Roho aliondolewa. Lakini sasa katika kazi ya kufunga ya Mungu, anataka Roho huyo adhihirishwe tena na karama katika kanisa zionekane tena. Sio hiyo la SDA huko, hao wamesha bugi step.
Amina.
Ni hao wana matengenezo waliotoka, lazima karama zifanye nini? Na asiwepo mtu akumwonea mtu wivu.
Zionekane tena.
Karama hizo zitajitokeza tena kanisani. Na Mungu hakusudii kama inavyoonekana kwangu kwamba karama hizi lazima zimilikiwe tu na mmoja hapa au labda mmoja pale, na kwamba kitakuwa kitu adimu kwamba karama yoyote maalumu itadhihirishwa katika kanisa lolote. Ninaamini kuwa katika kazi hii ya kufunga pamoja na kumwaga Roho, karama zitarudi katika utimilifu wake kwa kanisa kama vile ilivyokuwa kwa kanisa la awali, ili kwamba kuwepo na karama ya hekima, karama ya maarifa kwa Roho huyu, karama ya uponyaji, kufanya miujiza, unabii, tafsiri ya lugha, yaani vitu vyote hivi vitadhihirishwa kanisani.
Amina.
Uzoefu kama huo unasema katika Wakorintho wa kwanza 1:5-7. Hebu naomba nisomee.
Kwa kuwa katika kila jambo
Mlitajirika.
naomba nirudie. Kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyodhibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Huo unapaswa kuwa uzoefu wa kanisa linalongoja kuja kwa Bwana Yesu Kristo. Yaani kila karama ya Roho inapaswa kudhihirishwa. Lazima kuwe na karama tofauti, yani utendakazi tofauti, lakini Roho ni yule yule, Bwana yule yule. Lazima kuwe na umoja kamili kote. Kufuatia katika sura hiyo hiyo ni mfano mzuri wa mwili wa mwanadamu. Unaona jinsi hii inavyodhihirisha wazo la umoja kamili kanisani, kwamba hakutakiwi kuwepo na mgawanyiko, hakuna utengano. Tuseme kama mguu mmoja umeamua kupita hapa na mguu mwingine ukaamua kwenda huko, kwa kweli kutakuwa na kutengana kwa mwili. Fikiria umeamua kwenda nyumbani usiku wa leo na miguu yako imeamua kutokwenda. Kama ukiacha kungekuwa na kugawanyika kwa mwili eti. Wewe unataka kwenda nyumbani, miguu yako imekataa kwenda, namna gani?
Miguu nataka ibaki hivi, nataka
Yaani wewe utaenda mwenyewe huko, miguu na iache nyuma, si ndio? Tuseme mkono mmoja ukisema hapana, siendi, nitakaa hapa, kutakuwa na kutenganisha mwili. Sasa kwa njia hiyo sisi sote ni viungo vya mwili mmoja, yaani kanisa. Mwili ni Kristo. Na wakati wowote mwili unapohama na mkono mmoja unashikilia kitu fulani na kusema hapana, nitaishia hapa, kuna mgawanyiko wa kubomoa, yaani kuna kuharibu mwili wa Kristo, kana kwamba mkono wako ulishikilia nguzo hii na ukaendelea bila huo. Kuondoa kiungo chochote husababisha mateso. Wakati kiungo chochote hakifanyi kazi kiliyopewa ipasavyo, vyote huteseka. Na kwa hiyo inapaswa kuwa na roho hiyo ya umoja kanisani, ambayo kanisa lote litasimamiwa na fikra moja na nia moja, sawa na vile viungo vyote vya mwili vinapokuwa chini ya udhibiti wa fikra moja na nia moja.
Na kanisani fikra hizo zinapaswa kuwa fikra za Kristo. Kisha hakuna kubomoka, basi hakuna viungo vinavyobaki nyuma kusababisha mwili kuharibika, lakini kila kiungo hujaza nafasi yake chini ya mwelekeo wa fikra moja na roho moja. Huo ndio umoja ambao Kristo anataka katika kanisa lake. Kwa moja hutolewa na Roho neno la hekima. Ahadi tunayopaswa kuchukua hasa kwa wakati huu inapatikana katika Luka sura ya 21. Alikuwa anazungumza juu ya wale watakaoletwa katika maeneo yenye shida na mbele ya magavana na wafalme kutoa ushuhuda wao. Hebu nisomee mstari wa 14 na wa 15, Luka 21.
Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga.
Yaani maana yake tunapofanya kazi, thy will be done, mapenzi yako yafanye nini?
Yatimizwe.
Usiwaze nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hizo strategic planning, si smart goals na nini, hivyo ndio vinavyomwingilia Roho Mtakatifu kufanya kazi. Mwachie Roho Mtakatifu akutumia afanye apendavyo. Asema sasa hiyo ni ahadi ya kutegemewa hasa wakati huu. Atakupa kinywa na hekima ambayo hakuna adui yako yeyote ataweza kuishinda au kupinga. Lakini hii inamaanisha kutegemea kikamilifu neno la Mungu na kuwa na ujasiri kamili kwa Mungu na kusimama ndani ya njia ya vitendo juu ya ahadi hiyo. Kuna wale hapo watakaoletwa mahali hapo, na tumekuwa na maagizo ya kwamba wakati uko karibu sana tutakapoletwa kutoa ushuhuda wetu mbele ya watawala wa dunia.
Naam.
Sasa tunapoletwa pale tunapaswa kumtegemea nani? Roho wa Mungu na ahadi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nishawaeleza kisa cha jinsi ilivyoitwa kwa OCD. Kesi baada ya kuchukua si eti wanipeleke sijui eti wanasema jinai. Kwani ilikuwa jinai? OCD akaanza kuambia mnaletaje watu wa namna hii hapa? Yaani hata OCD akisha kuona jinsi ulivyosimama anaanza kutetemeka kwamba wameletaje huyu Yesu hapa? Si ndio maana yake?
Naam.
Sasa wewe mwenyewe akisha kuangalia OCD anasema hili jambazi limekuja hapa, ngoja ni tujiandae kulidhibiti. Yaani ukifika pale wamuone Yesu ndani yako, na hicho ndicho kipimo cha kumwagwa kwa mvua za nini? Za masika. Lakini unaona, lazima tunapaswa kuchukua ahadi hiyo na kuitendea kazi ili kwamba ahadi ikamilike kwetu. Haitakuwa kwamba tutategemea hekima yetu wenyewe, ila Bwana atatengeneza hekima hiyo, lakini kwa kweli atakupa kinywa na hekima. Ni sawa tu kama ilivyokuwa kwa Yeremia, kama ilivyoandikwa katika sura ya kwanza, Bwana alimwita akasema. Nasikia, hebu nisomee hizo habari za kila siku nasema kwamba kusimama kama nani Yeremia, si ndio wimbo wetu? Hebu nisomee hapo.
Naam. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Yeremia 1:6-10.
Kuhusiana na hili mtakumbuka uzoefu wa Musa kama ulivyoonyeshwa katika Kutoka sura ya 4. Bwana akamwambia, hebu nisomee sasa mstari wa 12.
Basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena.
Chukua hiyo kama ahadi ya kivitendo. Kumbuka kwamba wakati Bwana aliposema hayo kwa Musa na kumtuma kuwaokoa watu, alisema hayo kwa kila mtumishi wake tangu wakati huo na kuendelea, ambaye humtuma kwa kazi kama hiyo. Yaani tangu Musa alivyomwambia nenda nitakuwa pamoja nawe, na sisi vile vile anatuambia enenda nitakuwa pamoja nawe.
Nawe.
Sio lazima kumtuma mtu kwenda nchi ya Misri, lakini kila mmoja wa watumishi wake aliyempatia ujumbe au neno la kukomboa watu wake Kwa kila mmoja wao anasema neno hilo na nuru wakati huo, nenda tu, nitakuwa pamoja nawe, nami nitakufundisha kile utakachosema. Lakini ili kupata manufaa ya ahadi hiyo, tunapaswa kusimama kwenye ahadi hiyo na kuifanyia kazi. Itatimizwa kwetu kama ilivyo katika Isaya 50 mstari wa 4. Fungu hili nalipenda sana. Sawa, hebu nisomee hapo.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao.
Ehe, twende polepole. Ulimi wa hao, yani scholars, wanazuoni.
Wafundishwao.
Nenda kaangalie King James Version.
Nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Ehe,
Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi.
yani hata kuamka asubuhi, ratiba zangu ziko mikononi mwa, akipenda kuniamsha saa 8, saa 9, saa 10 kulingana na majukumu ya nini?
Ya siku.
Ehe, endelea.
Huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao.
Ehe, unaona hapo? Shida ya kizazi hiki, shida ya Kristo wa siku hizi, nataka, nataka, sio wewe nataka. Mruhusu Mungu akuendeshe kama roboti, kama gari yake. Kwani gari inajiendesha yenyewe?
No.
Ulishaona gari inajiendesha mpaka endepo mtu aiendeshe.
No.
Kwa hiyo mruhusu Roho Mtakatifu akuendeshe. Akasema sasa wakati Roho anapotolewa kwa wanafunzi wake na kwa wafuasi wake, yaani wale watakaokuwa wahudumu wa neema nyingi za Mungu, wakati atakapotoa Roho wake kwa njia hii, maandiko haya yote yanapaswa kutimia kwetu. Je, hii siyo wazo tukufu? Kufikiria mambo haya kuwa rahisi na halisi, na kwamba Bwana alikuwa akiongea tu kwako na mimi wakati alipoongea hayo, kama ilivyokuwa kwa Musa. Lazima tulichukue hivyo, na tunapaswa kuwa watulivu kama watoto juu ya hilo, yaani watulivu vya kutosha kuamini kuwa Bwana anamaanisha kile anachosema na kisha kukifanyia kazi. Mtazamo wowote mwingine zaidi ya huo unaharibu kitu kizima. Ngoja nisome juu ya hilo, nisomee Wakorintho wa kwanza 3:18.
Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima.
Nasikia hapo jamani?
Naam.
Sasa hatua ya kwanza ili kuwa na hekima machoni pa Bwana ni kuwa mjinga, si ndio jamani?
Naam.
Hiyo ni kuwa mtulivu kikamilifu, kutopigwa tamaa, sio kuwa taahira, sio hivyo, lakini kuwa mtulivu kikamilifu na kujua daima kuwa hatujui chochote kama tunavyopaswa kujua, lakini kila wakati kuwa katika mtazamo wa kupokea nuru na hekima kutoka kwake. Kwa mimi naweka hivi integrity and serenity, si ndio?
Naam.
Mwadilifu na mtulivu. Mtakumbuka maneno ya Paulo kuhusu hii wakati alipohubiri. Nisomee katika Wakorintho wa kwanza 2:6 hadi 7.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa, ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Wakorintho wa kwanza 2:6 hadi na 7.
Hii hekima ni nini? Truth, ukweli, haki. Dunia haina. Unaweza kukuta mtu ana PhD 5, ni mwizi, ni mwongo, ni mchepukaji. Hiyo si ndio elimu ya dunia hii?
Naam.
Lakini haihitaji mtu kuwa katika vyuo vyovyote. Anahitaji kuwa katika shule ya Yesu, kuwa mkweli, ndio ni ndio, sio ni sio. Anasema sasa ni kweli kuwa kweli halisi za Ukristo ni rahisi na wazi kama kweli, na ni kweli kwamba ni rahisi kabisa kwa mtu yeyote anayetaka kuzipokea kwa ajili ya wokovu kama uzoefu hai katika maisha yake ya kila siku. Lakini ni kweli pia kuwa kuna sayansi ya Ukristo. Nasikia?
Naam.
Tumeongea kila wakati juu ya mlolongo wa ukweli. Sasa ninaamini kuwa wakati utafika kadri mambo haya yatakavyofunuliwa, ambapo kutakuwa na mlolongo kamili wa ukweli, mnyororo kamili, kiungo baada ya kiungo, na ninaamini kwamba mnyororo huo utatuunganisha kwa utumaini tulilo nalo, ambalo ni kama nanga ya roho, hakika na thabiti pia, na unaoingia ndani ya pazia, na kwamba kutakuwa na mnyororo kamili wa ukweli utakaounganisha roho zetu kwa Kristo ndani ya pazia. Kuna sayansi kamili inasema ya Ukristo ambao ni Roho wa Mungu tu anaweza kutufungulia, na chini tu ya mwelekeo wa mafundisho yake ndiyo tutaweza kuutoa. Na katika uzoefu wangu hakuna kitu niseme kwa maoni ya kiakili kinachovutia kwa nguvu sana katika fikra zangu. Hakuna kitu kilicho na mvuto mkuu zaidi katika fikra zangu kuliko utendakazi huu wa ukweli. Kuna kitu juu yake kinachomvutia mtu wakati wote, na anajua wakati wote zaidi anaoweza kufika mbele. Tunadhani leo kwamba ni ukweli mtukufu, na kesho tunaona zaidi, na tunafika mbali kidogo na mbali kidogo, na wakati wote tunafahamu kuwa kuna kitu kikubwa zaidi ng'ambo. Ilionyesha kwangu katika uzoefu niliokuwa nao na muungwana aliyekuwa ananieleza mgodi wa fedha na uzoefu wa kuendeleza. Alisema walikuwa wakikata handaki ndani ya mlima, na kadri walivyofanya kazi kuelekea mali, waligundua kuwa walikuwa karibu na mlima mkubwa wa mali. Alisema kuwa sasa walikuwa wakifanya kazi ili kupata hiyo mali, na mara tu walipopiga hiyo mali, hisia ilipanda juu. Lakini sasa tuko karibu na hazina ya ukweli tajiri. Hakuna mtu anayejua ni lini tutaipasua, na tuko mbioni kuipasua siku yoyote. Tunapata tu mishipa hii ya ukweli na tuko salama kabisa kwa kusema kuwa kuna hazina kubwa karibu. Dalili zinaonesha athari hiyo, na ni lini tutaifukua? Kwa nini karibu siku yoyote? Tuko tu tayari kuvunja mlima wa hazina ya hekima, nuru na utukufu katika neno la Mungu. Kweli, hebu tuendelee kuchimba na kukata mshipa na kuifanyia kazi.
Amina.
Kwa mwingine hutolewa na Roho neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, kwa mwingine imani, kwa mwingine karama ya uponyaji, kwa mwingine kufanya miujiza. Kazi hiyo hiyo ya miujiza itajirudia kama vile kwenye kanisa la awali.
Awali.
Watumishi wa Mungu watatoka nyuso zao zikiwa zimeangazwa na Roho wa Mungu akiwa ametulia juu yao, na kwa kuwekwa wakifu utakatifu kwa kazi na karama hizi zitawaandama. Ndipo litatimizwa kwa maana kubwa andiko, ishara hizi zitawafuata wale wanaoamini, kwa jina langu watatoa pepo, na kadhalika na kadhalika. Itakuja kwetu. Asante Mungu, utukufu wote uwe kwake.
Amina.
Sasa ninapofikiria kwamba kwa miaka 400, kwa mfano na hapa 1888, 1892 ndipo nguvu ya nini ya umwagwaji wa mvua za masika zilikuwa juu sana, na sasa hivi miaka 135 tumekuwa katika wakati wa mvua za masika, na kwamba Mungu ametaka kumwaga Roho wake ili zawadi hizi ziweze kurejeshwa, ili kazi yake iende kwa nguvu, na kwamba anatutaka sisi kuungana kwa furaha katika kazi na kushirikiana naye kwa moyo wote. Inatokea kwangu kwamba tumekuwa mikono ambayo imekuwa inashikilia na miguu ambayo haikuwa tayari kwenda, na badala ya kubomoa mwili wote vipande vipande, mwili umesubiri, si ndio jamani?
Naam.
Kwa hiyo tunaambiwa kuwa tuko nyumbani kwa miaka, na ikiwa mikono kadhaa isingeshikilia na baadhi ya miguu isingekuwa imekataa kwenda, kusudi mwili usisonge mbele bila kukatika vipande vipande, mwili ungekuwa umeenda miaka mingapi sasa hivi? Miaka 135, si ndio?
Naam.
Lakini badala ya kung'oa mguu na kuacha kando ya njia hiyo, inamaanisha wewe na mimi. Na kwa hiyo safari hii ya miaka 400 na sasa 135 imewekwa alama kwa viungo hivi vya mwili kutawanywa njia nzima. Baada ya kufanya hivyo, Bwana kwa rehema kubwa ameruhusu mwili kungoja ili tusije kutengwa na kuachwa, lakini mwili unakwenda sasa. Na niseme, hebu kila mkono na kila mguu njia nzima na kila kiungo kiwe tayari kwenda, kusudi mwili usije kutenganishwa. Ninyi mlio wa Bwana mlionisikiliza, mlio tayari kwenda, Twendeni.
Amina.
Hicho ndicho Bwana anataka kufanya na atakifanya sasa, na ametuonya na kutuambia juu yake kwa miaka takriban miaka 135 sasa. Kwa mwingine alitoa karama ya unabii. Ilikuwa ni tabia ya Kristo kuwa alikuwa msemaji wa Mungu. Ilitabiriwa kabla ya yeye kuja. Nakumbuka unabii katika Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 18. Hebu nisomee hapo.
Anasema, mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao, mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Ehe. Na alipomaliza tu kazi yake hapa, akamwambia Baba, maneno ulionipa nimewapa wao.
Wow.
Sasa kutabiri kwa maana yake kamili kama inavyoonekana kwangu ni kuwa msemaji wa Mungu. Ikiwa utazungumza juu ya zamani, ya sasa au ya baadaye, ni kuwa msemaji wa Mungu. Kristo alikuwa msemaji kamili wa Mungu, asingenena ya kwake mwenyewe kabisa. Na ngoja niseme, wafuasi wake wanapaswa kuwa wasemaji kamili wa Kristo kwa Roho, ili kila neno linalosema liwe neno la Kristo, na mbali utapita utani wote na uchafu na mazungumzo ya kawaida na mizaha na kila kitu cha aina hiyo kitasambaa katika pepo nne. Hupati kitu kama hicho katika tabia ya Kristo. Na wakati Roho wa Mungu akitulia juu ya mtu, hana mwelekeo wowote wa kufanya hivyo kabisa. Roho tofauti na fikra tofauti humiliki. Ni wakati wa Roho huyu, na tunaambiwa tumtafute. Hotuba ya mwisho aliyotoa Kristo ilikuwa juu ya Roho, sura ya 13, 14, 15, 16 ya Yohana ni sehemu ya hotuba moja juu ya Roho na jinsi anavyodhihirishwa mwenyewe. Sasa ndio wakati wa sisi kuzungumza kama ambavyo hatujafanya juu ya Roho na kumwamini huyo. Natamani kuleta wazo jingine hapa, msimzimishe Roho. Watesalonika wa kwanza 5:19. Kirai kile kile kimetumika kama vile vile sawa na tunaposema msizimishe moto, msiondoe moto. Tunasema moto ulizima kwa kumwaga maji juu yake. Msimzimishe Roho. Wakati mwingine nimeshangaa nini nguvu na maana ya hicho ilikuwa. Weka andiko hili pamoja nalo na uone ikiwa haitoi nuru juu yake. Je, neno langu si kama moto? Yeremia 23:29. Roho wa Mungu anakaa katika neno lake, na ni kwa njia ya neno lake ndipo baraka hizi zote na neema huja. Sasa tunaambiwa tusimzimishe Roho, tusiuondoe. Mungu wetu ni moto ulao. Je, neno langu si kama moto?
Naam.
Halafu unaona jinsi kwa uhalisia ilifuata hoja iliyofanywa na wanafunzi. Usomee Luka 24 mstari wa 32.
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
Ehe, anasema mioyo yao ilichoma alipokuwa akiongea nao maandiko. Alipofungua maandiko, neno lilikuwa kama moto na hakuzimisha. Sasa wakati inapokuwa hivyo na ujumbe ni kama moto uliofungwa kwenye mifupa, utatoka. Na wakati ukitoka kutakuwa na nuru na nguvu ndani yake. Msimzimishe Roho. Ni Roho wa Mungu katika neno lake anayelipa nguvu, na ni kwa njia ya Roho huyo kupitia neno lake, yani kwa sababu vitu hivi vyote vilikuwa kwa njia ya neno, kwamba karama hizi zote na neema hutujia. Sasa katika kufunga neno tu, tumekuwa tukizungumza jioni hizi juu ya swali hili la Roho na jinsi ya kumpokea na nini atatufanyia. Lakini mada hii haitaishia hapa au kuachwa hapa. Inaonekana kana kwamba karibu neno la mwisho linapaswa kuwa sawa na neno la kwanza, yaani Roho akipokelewa ni kitu kitakachotufundisha juu ya Roho. Hiyo ndiyo tunataka, na ahadi hizi zinapaswa kuchukuliwa kuwa mali yetu kama tu zilivyokuwa hasa kwa wanafunzi, na kwa maana ile ile kwamba Mwokozi alikuwa akizungumza na wewe na mimi, na kwamba neno hili ni sawa tu kwa ajili yetu na linasema tu kwetu sasa, kana kwamba alisema nasi binafsi, kwa sababu neno lake Linaendelea kunena nje njia yote mpaka mwisho kabisa. Basi mruhusu Roho aingie mioyoni mwetu, na hebu hiyo ndiyo iwe mada.
Amina.
Hitimisho. Nisomee na wewe bwana hizo hitimisho hapo.
SDA Bible Commentary Volume 7 ni page namba 984, anasema Ellen White, katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ushuhuda maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi.
Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja?
Naam.
Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Ellen G. White katika Ukweli wa Leo. Wayahudi walihifadhi wazo kwamba walikuwa watu waliopendelewa na mbingu na kwamba daima walipaswa kuinuliwa kama kanisa la Mungu. Walikuwa ni watoto wa Ibrahimu, walitangaza, na hivyo ndivyo ulivyoonekana kuwa msingi wa ufanisi wao, kiasi kwamba walizikaidi mbingu na dunia kuwanyima wao haki yao. Lakini kwa maisha yasiyokuwa ya uaminifu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kuzihukumu mbingu na kwa ajili ya kujitenga kutoka kwa Mungu. Kwa sababu walishindwa kutimiza kusudi la Mungu, wana wa Israeli waliachwa na wito wa Mungu ulipelekwa kwa watu wengine. Ikiwa hao nao pia watathibitisha kutokuwa waaminifu kwa jinsi hiyo hiyo hawatakataliwa. Classes Object Lessons ukurasa wa 294 na 304. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio mtihani wetu.
Naam.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136.
6.
Hata sasa mashujaa ni wachache.
Chache.
Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja, 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huko Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Na hii sio kwamba tunawasingizia, ndivyo ilivyo. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha. Nasikia
Naam.
kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Mtenda kazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inayopita kwenye skrini. Na mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye Ehe.
Screen.
Karibu tena kesho tuendelee na masomo yetu. Kesho ni hitimisho la masomo haya 10 ya mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu. Tupige magoti tuombe. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tuko mbele yako. Tunaomba ututumie kama vyombo vyako. Mapenzi yako yatimie ndani yetu. Tusiwe sisi tunaotenda kazi, tunaoamua mambo, lakini wewe ukaamue mambo yote ndani yetu. Yaani fikra zako ukazipandikize katika vichwa vyetu, ili fikra zako ndio zikatuamulie. Katika jina lako Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.